Hata mubadili vipi, cha mnyonge sio kiti, usistajabu hakikaliki. Kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine. Hivyo
Mwanangu nilimwambia hii simu haini, yaani siwezi. Umri umeenda.
Mama nayo shamba. Wifi, habari yako? Habari zangu from where? Hivi ukishajua habari zangu ndio utazaa humu ndani au lione vile.
Hivi we mtoto umelaniwa au? Sema kama umelaniwa tujue. Au we ni gumegume? Najuta hata mtoto wangu kukuoa wewe. Miaka 7 uzai. Unazidiwa hata na ng'ombe. Hawezi kukaa miaka 7 bila kuzaa. Mama shikamo. Kwenda pelekea wapumbavu wenzio salamu yako. Ovyo.
Basi inatosha mama. Inatosha.
Hiyo inatosha ndio utazaa. Mimi nataka mjukuu bwana. Miaka 7. Hivi kwa nini mwanangu jamani asilete hata mke hapa akakuzalia mtoto basi hata ukawa unabeba wa wenzio. Mama inatosha. Kwenda.
Wewe. Wewe. Tena ukome kumnyamazisha mamangu kama umemuoa. Ukome. Yaani wewe kazi yako humu ndani kujaza tu choo. Ukiamka asubuhi hujipambe, uondoke.
Hey.
Mama, hivi unamwelewa huyu kweli huyu? Wewe.
Mwambie mama.
Wewe. Muangalie kwanza na sura kama ametoroshwa.
Hebu tutokee hapa, mwangalie mgumba aliyekosa nyama huyu. Hey, hilo
Mama, tumtafutie kaka mke. Hapa hamna mke.
na mpaka utajuta, mshenzi mkubwa wewe.
Na tutaoa. Hehe. Yaani mama, yaani sijui kaka ametoa wapi kitu kama hicho humu ndani.
Niambie mwana.
Sijui makumbusho?
Mimi ndio maana nawaambia watoto wa siku hizi wanaokota jamani. Kuniletea kituko kama hicho ndani mwangu. Simtaki. Simtaki. Na ninachoomba hivi, nitahakikisha mwanangu aniletee kifaa chenye nyama kama mimi.
Hapo mama sasa.
Hey, ndio utanikubali na nitamnyosha. Nitamnyosha. Mshenzi mkubwa huyu.
Ukweli huwa haufichiki, hata mubadili vipi, cha mnyonge sio kiti, usistajabu hakikaliki. Kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine. Hivyo vaa chako kiatu kisicho chako mu.
Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi lakini?
Oya. Sitaji uchuro hapa. Nitolee makelele yako hapa. Hapa ni nyumbani tena chumbani sema kupumzika. Sijui unanielewa? Bastard.
Kwa hiyo wewe unafurahi ndugu zako wanakufanyia, si ndio?
Ng'ombe wewe. Kwa hiyo nataka nichukue fimbo nikawachapa. Unajielewa?
Kwa hiyo hayo ndio maneno ya kuniambia mimi chuga. Tambua mimi ni mkeo na ninapaswa kupewa heshima kama mke. Sawa?
Kwa mke gani aliyoko hapa? Wewe ni mke au mkeka?
Nini wewe?
Mama, ning'inia ufe. Maana huna la maana. Tatizo lako huzai. Wewe ni mtu gani bwana? Usinichanganye.
Sasa nenda kazae na mama yako. Na huyo dada yako mwenye kichwa kibaya utafikiri kama ungo.
Nini? Hebu umesemaje? Hebu rudia. Yaani wewe ni wako Pumbavu. Wewe ni wa kusema maneno kama haya? Tatizo lako huzai. Pumbavu. Wewe litakiwa ukae chini useme na Mungu wako ili akubariki kizazi chako. Unaambiwa miaka 7. Wewe mpumbavu nini? Leo nakwambia kitu cha msingi, Unanitukana mimi? Mimi wewe? Wewe wa kunitukana mimi wewe? Kuanzia leo kaa utambue, ukirudia kutoa maneno yako machafu nitakufanya kitu mbaya, na wale wako kuwashirikisha wazazi wangu. Jitahidi kuzaa bavuni.
Msibeze uenda ni la mwenziwe, sio kosa lake, sio kosa lake. La hasha masimango juu yake si haki, sio kosa lake, sio kosa lake, sio kosa lake.
Oh. Naona umejiegesha eh. Nimeleta ndizi tu hapa. Naomba upokee.
Wewe. Hivi huwezi kuja tu taratibu, eh? Yaani mpaka uje umechachuka kama malaya kaunadanga.
Nyamaza. We mjinga nini? Unamwambia hivyo nani? Kumbuka mimi ni mmeo wangu.
Wewe usinikolomee sawa? Hivi kila siku unakuja hapa kama changamsha damu. Hivyo ni changamsha damu au?
Kwa nini hivyo anifanyia haya yote? Kwa kuwa sina hela au nilikuwa kwa bahati mbaya? Sawa.
Kabisa ni umenioa bahati mbaya. Sasa ngoja nikupashue kutoka hapa ukalale. Yaani kiukweli, yaani najuta kuolewa na wewe. Yaani wenzako wanatoka kazini wanaletea wake zao zawadi za maana, mikufu ya gharama, Cheni za gharama na magauni. Alafu wewe unakuja unaletea mimi ndizi, kumaanisha mimi nyani, tena tumbili.
Chakula kiko wapi?
Mimi mama ntilie. Naona una wazimu wewe.
Ukweli huwa haufichiki, hata mubadili vipi. Cha mnyonge sio kiti, usistajabu hakikaliki. Kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine. Hivyo vaa chako kiatu, kisicho chako muache mwingine. Sio kosa lake.
Nimeyaandalia chai haya mamtu yasiyokuwa na shukrani. Chuga.
Sema.
Chai tayari mme wangu, unaendaje kazini bila kupata breakfast?
Haina haja kwangu na sihitaji. Nataka mtoto.
Mama! Mama!
Nini na wewe asubuhi hii?
Njoo uone. Njoo kimbia.
Kuna nini tena?
Mama njoo uone.
He? Kulikoni leo? Mbona ni maajabu?
Karibuni chai.
Hey. Hii chai yako hii inaonekana ni mgumba kama ulivyo wewe. Sitaki chai mimi, nataka nipate mtoto wa kuniita bibi. Sio chai, chai, chai. Kunywa chai ndio kumekuleta hapa.
Mama, hii chai yake hii kwanza ni mbaya, pili haijaiva, halafu sasa atakuwa ametuwekea dawa ili tumpende.
Sasa amefeli.
Dada, umefeli. Hatuna shida na chai yako. Hupo nyonyo?
Twenzetu mwanangu.
Msibeze uenda ni la mwenziwe, sio kosa lake, sio kosa lake. La hasha masimango juu yake si haki, sio kosa lake, sio kosa lake, sio kosa lake.
Udugu, udugu wangu.
Naambie udugu.
Udugu wangu, mbona unayumba?
Nani ayumbe mimi?
Shoga yangu.
Hey, nipo nimejaa tele kafurushi la kikoba.
Shoga yangu, twende kwenye Kigoma cha Aisha Mauno. Mbona hapana? Yaani
Mke wangu atakwenda wapi? Na uniaje?
Na je, chai mbona hujanichemshia?
Yaani unavyoniuliza hivyo, yaani wewe ni babangu. Eh? Yaani unanichunga mimi.
Au unavyoniuliza kuhusu chai mimi mama ntilie? Au una mikono?
Nyamaza. Unanijibuje mbele ya mshenzi mwenzio? Nasema hakuna kwenda.
Ha! Unanipiga? We mpumbavu nini? Na kwa taarifa yako tunaenda, yani tunaenda. Hebu twende. Chana naye huyu shwai.
Ukweli huwa haufichiki, hata mubadili vipi. Cha mnyonge sio kiti, usistaajabu hakikaliki. Kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine.
Za siku kipenzi.
Salama, kumbe upo.
Nipo shoga yangu. Nimerudi kipenzi. Nilipata taarifa kwamba haupo umeolewa. Vipi shemu, hajambo?
Hajambo.
Diana, upo sawa kipenzi? Au una matatizo kwenye ndoa yako? Tafadhali niambie.
Janet, naishi maisha ya mateso mimi. Nanyanyaswa sababu sijapata mtoto.
Mama mkwe wangu hanipendi, wifi yangu pia. Mume wangu ndo kabisa hataki hata kuniona.
Nyamaza Diana.
Kwa nini mimi Janet? Mungu ana makusudi gani na mimi?
Nyamaza.
Ila maumivu hutufanya kutapatapa. Sio kosa lake, sio kosa lake. Msimeze wenda ni la mwenziwe.
Jamani wewe, mbona gugu hivyo unanigonga hujaniona au?
Samahani.
Au una macho? Lakini mi macho si hapa kabisa, si hapa mi macho. Au mimi mke mwenzio?
Hivi wewe kichwa chako kinafanya kazi na una akili kweli wewe? Unaelewa maana ya mtu kukuomba samahani?
Haya, mwenye akili, una watoto wangapi wewe?
Vipi kuniuliza mimi? Wewe unao wangapi? Au umeolewa wewe? Ni hivi, utaishia kuchezewa hivyo hivyo, kuolewa usahau na komo lako baya hilo kama school bus. Ni hivi tena, mtoke mrudi huko kijijini kwenu, hatulei ukoo hapa, mtuache sisi na mume wangu, umeelewa? Tena nimewachoka, utoke humu ndani na mamako.
Nyamaza.